Na mtazamaji, karibu sasa ndani ya Jukwaa la Afya, ambapo hii leo kama nilivyokueleza ni kwamba tunaangazia tatizo la ukurutu ama eczema ukipenda. Tunaangazia tatizo hilo kwa sababu wiki iliyopita kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 9 hadi 16 ulimwengu ulikuwa ukiadhimisha wiki ya kuhamasisha dhidi ya tatizo hili, na pia mwezi ujao, mwezi Oktoba, pia umetengwa hususan kuelimisha watu na kuwahamasisha mengi tu kuhusiana na tatizo hilo. Ndani ya studio tuko na wageni ambao tayari wameshafika, na moja kwa moja nikianza na wewe daktari, manake wengi wakisikia jina ukurutu wanashindwa ni tatizo gani mpaka ueleze kuhusiana na eczema. Na watu wakizungumzia eczema wengine hawawezi kutofautisha baina ya eczema na chunusi za kawaida, yani pimples. Pengine tofauti yake iko wapi? Mwanzo anza kutueleza hizi ukurutu ni nini na tofauti yake na chunusi iko upande gani?
So kuna ugonjwa ambao unaitwa ukurutu. Watu watasema kwa ujumla, watu watajua ni ugonjwa ambao unaitwa eczema. So tofauti yake itakuwa eczema huwa ngozi yake huwa inakauka, inakaa kama kidogo kama ngozi imechomeka, na mgonjwa huwa sana sana anajikuna sana na saa ingine mpaka akafanya vidonda. Lakini chunusi ziko tofauti kidogo, huwa ni zile kama wanaziita pimples, saa ingine zinawasha lakini sio sana. Lakini ukurutu ambao tunaita eczema huwa inawasha sana na saa ingine mgonjwa huwa ana tabu ya kulala, lakini inawasha kwa.
Sasa huwa ni kitu gani ambacho kinafanya mtu akapata ukurutu?
So kuna njia tofauti mtu anaweza pata ukurutu, lakini sana sana kwa vile tumeisomea ukurutu ambao eczema huwa ni genetic, ambao wanasema kama maumbile, ni ugonjwa ya ukoo. So ukiangalia vizuri kwa familia itakuwa either wewe mwenyewe uko na ukurutu ama saa ingine si lazima ukurutu. Kuna magonjwa tunaita atopic diseases, magonjwa atopic. So mfano kama pumu, allergy ile ya kuchemua, macho kuwasha, mambo kama hayo. So kwa family ukiwa na hizo genes, yani maumbile, inakupatia nafasi kubwa ya kupata ugonjwa. So either wewe mwenyewe ama kwa familia yako ukiwa na hizo genes utapata ugonjwa ukurutu. So.
Kuna wengine ambao ghafula tu mtu anakuja anapata eczema, hakuna kwenye familia, pengine kuna namna ambayo inaambukizwa tatizo hili, vile ambavyo linaweza kuambukizwa kwa mtu mmoja ama mwingine, ama mtu akiwa nayo basi hawezi kumwambukiza mwenzake.
Ugonjwa ukurutu eczema huambukizi, lakini kuna njia kama si ile ya ukoo, I mean, utasema hereditary unaweza ipata. Kuna vitu tunaita external factors, mfano kama njia za mfano kama kuna vitu kitumia, baadhi ya vitu kitumia vinaweza sababisha ukapata eczema. Mfano kama hizi tunaziita nini vya kuosha vyombo, sabuni zingine zinaweza kudhuru. Kama sasa wakati ule muda wa COVID watu walikuwa wanatumia hizi sanitizer, zile alcohol content ilikuwa juu sana, so inasababisha paka ukapata eczema. So njia yote ambayo inaweza dhuru ngozi, ngozi kauke sana, sabuni labda ukitumia ambayo haiambatani na ngozi yako inaweza sababisha ukapata eczema.
Na ni maeneo gani ya mwili ambayo huathirika zaidi na ukurutu?
So ukurutu kwa ujumla inaweza pata sehemu yote ya ngozi. Lakini huwa sana sana kama kwa watoto huwa zinaanzia kuanzia hizi sehemu za nje ambao tunaziita extensor surfaces. So huwa ukurutu tumeganya kwa mara tatu. Kuna ile ya utoto huwa sana sana inaanza kuanzia miezi 2 mpaka miaka 2. Huwa sana sana huwa inaanza kwa hizi sehemu za nje, mikononi, kwa shingo na huku kwa magoti. Alafu kikundi cha pili huwa ni miaka 2 mpaka around miaka 10 hapo. So ikitoka nje, sehemu ya nje ya mikono inakuja kuingia sehemu huku ndani. Na badala magoti huku nyuma ya magoti na shingo. So hiyo ndo sehemu sana sana huwa zinapata sehemu ambayo ngozi imejikunja, shingo na sehemu yote ingine, lakini sehemu yote inaweza pata eczema, lakini hizo kwa ujumla sana sana hizo ndo sehemu eczema ipo.
Watu wanasema kwamba unapokuwa na zile chunusi ndogo ndogo mtu anasema ni eczema. Ni kweli ama ni kitu ambacho ni dhana tu, watu wanakosea kutofautisha baina ya vitu viwili?
Sana sana hata huwa ile kitu kidogo inachanganya watu, hata huwa sana sana ni chunusi kwa upande mwingine, lakini kuna ugonjwa ambao unaitwa tinea corporis ambao ni fungal. So sana sana mgonjwa akiwa na hii ukurutu ambao ni eczema, huwa unaambiwa ni fungal infection ni nini. So ukiona Kwa baadhi ya watu ambao wanaenda hospitali ambao wako na ukurutu wanapewa madawa ya antifungal ya kutibu fungal kwa muda mrefu na hawapati nafuu. So sana sana huwa wanafikiria saa ingine ni fungal infection.
Kwa hivyo ukurutu kama ulivyotueleza sehemu haishiki mtu usoni, ni maeneo mengine ama inaweza pia kuja usoni.
Uso pia inaweza shika, so kuna sehemu tofauti. Kuna kitu inaitwa perioral dermatitis ambayo sana sana inaishika kando ya mdomo. Hii saa ingine na watu wengine wana tabia aidha wakijua ama bila kujua wanalamba ulimi. So huwa inafanya kidogo ile mate kidogo inachoma choma.
Huku kando kando.
So unaona kama tu mdomoni wako weusi. So hiyo pia eczema inaweza shika sana sana hapo, na saa ingine kando ya macho pia.
Umezungumzia swala la sabuni zinazotumika. Nafikiri ni wakati mwafaka wa kuzungumza na Beti, manake Beti yeye ndiyo mtaalamu wa masala hayo ya sabuni. Daktari ametuambia kwamba kuna baadhi ya sabuni ama hizi sanitizer ambazo watu wanatumia zinamweka mtu katika hatari. Nadhani ni kitu gani ambacho kinachangia, ambacho kimetengenezwa kimechangia kwenye mchanganyiko wa sabuni ama mafuta watu wanaotumia ambayo inamweka mtu kwenye hatari ya kupata ukurutu?
Sana sana huwa ni vitu zenye zina kemikali mingi. Like kama kwenye mafuta unaweza pata vitu kama masteroids zingine zenye zinaweza fanya mtoto instead i calm the skin, if you can allow me, inafanya ngozi yake inakuwa na a lot of inflammation. So kenye huwa tunafanya tukitengeneza mafuta, kama mimi mwenyewe niko na eczema, babangu ako na eczema, so hata venye nilipata watoto wawili wenye eczema, I think ilinifanya nifanye more research about the eczema itself. So kenye nilikuja nikagundua ni eczema sana sana vile daktari amesema inafanya ngozi yako inakauka kabisa sana sana. So kama mimi ngozi yangu inakauka sana sana kwa mgongo, mimi kikuja ni kwa mgongo, mgongo mzima na huku kando kando ya mikono na hapa sana. Lakini kwa mkono ni sana sana kama nimeshika vitu kama maziwa, niki direct contact over a long period of time, let's say niende mahali penye watu wanakamua, nikikamua mimi itani affect sana sana. Ama kuna vyakula, baadhi ya vyakula zingine pia nikikula nitaona the same reactions kwa mwili yangu. So kenye niligundua kwa eczema unataka ingredients mingi zenye ni very calming to the skin. Vitu kama ceramides. Ceramides ni inaleta a lot of moisture to the skin, so inasaidia ngozi yako haikui very dry. So for me I use a lot of ceramides kwa my ingredients yenye ni organic ceramides. Alafu kama
Sasa hizo ceramides, kuna mtu anauliza hizo ziko salama kwa watoto? Maanake kama daktari alivyosema ni kwamba watoto pia wanaathirika zaidi.
yes.
Kuanzia miezi mingapi daktari umesema?
Hii ceramides zinaweza tumika hata kuanzia miezi 2. Huwa ile ugonjwa ambao unaitwa eczema ni kwamba kuna mafuta fulani imekosekana, ndio maana ngozi inakauka. So moja hizo mafuta ni ceramides. So ceramides ziko viwango classes tofauti tofauti, lakini ceramides ni muhimu, zinaweza tumika sana sana kwa yale mafuta ambao unatumia kutibu eczema, ni muhimu iwe na ceramides.
Yeah. So unapata kama ni mtoto mdogo sana tuko na ceramide vile daktari amesema, kuna zile vegetable ceramides zenye tunanunua ni organic. So most of zenye mimi hununua tayari ni eco certified. So lazima niende kwa kampuni nione certification. Naweza tumia ceramide 1, 2 na 3 tofauti. Alafu pia kwenye eczema kitu niligundua, you have to use a lot of anti-inflammatory ingredients zenye ambazo zinafanya kama hiyo uto tu kama tu acne to pimples kwa mbali, so zina calm, mtoto anaacha kujikuna kuna juu hiyo kujikuna pia inachangia ngozi yake kuendelea kuwa mbaya. So hapo tutatumia vitu kama chamomile. Chamomile ni very calming, so ikisha calm ngozi, ngozi unapata inakuwa inapata relief, so mtu anaacha kujikuna kuna. Mtu akishaacha hivyo, mtoto akiacha kujikuna, angalau kupona inakuwa kwa haraka. So tukiochangia pia kuna ingredient ingine ambayo inaitwa colloidal oats. So colloidal oats inafanya the same thing, ina calm the skin na inasaidia pia ngozi kuwa na lot of moisture. So vitu kama urea ni moisture. Hizo ndo vitu mingi zenye huwa natumia kwenye products. Na vitu za watu kuavoid sana sana ni vitu zenye harufu. Unapata fragrance mingi, vitu za maharufu mingi huwa hazifai ngozi mwenye eczema, yeah.
Kwa mtu mwenye tatizo la ukurutu. Pengine kwa sababu gani?
Sababu vitu mingi za fragrance huwa zimetengenezwa na kemikali mingi sana. So kama hiyo ni njia rahisi sana ya kugundua. Kama mimi nikinunua sabuni ama mafuta nanusa tu, nikipata iko na harufu mingi, hiyo situmii. Yeah.
Sasa umetueleza kwamba wewe ulikuwa na tatizo la ukurutu na umerithi kutoka kwa mzazi wako na pia umepatia watoto wako.
Yeah. Ndio.
Ulijuaje kwamba hili tatizo ni tatizo ambalo ni la kurithi na ilifikia kiwango gani ukaona lazima hapa nianze kutafuta suluhisho?
So wakati nilikuwa mdogo, cause mi nakaa sana na babangu, like sisi tumezoeana. So ningeona Penye yajikuna najikuna like katikati ya vidole. So tulikuwa tutembea sana kwa mahospitali pale Mombasa. So nimetembea hospitali mingi. Sasa ile mamangu ile akitafuta madawa tunatumia hii steroids inakataa. So for a very long time mi na my dad tulikuwa tutumia hata mafuta. We used to use these creams. Hizi kama dama peptides, the creams zile za medication. So hizo nilitumia for a very long time. I think mpaka nikaingia high school I used to use those medicated creams. Juu nikitumia sabuni, so I used, nilikuwa nadhani sisi hatuwezi tumia vitu ka Geisha, ka Sign, sabuni yoyote tu, mafuta yoyote tu hatuwezi. So we tuligrow for a long time. So tulikuwa tukitumia, tunaenda kwa madaktari, tunaenda hospitali. So I remember nikiwa high school ikaja ikakuwa full blown. I don't, sijui nini ilifanyika, maybe nilikula kitu wrong. So the whole of high school nikabidi niandikiwe nisitumie any protein. Nilivyoenda hospitali wakasema nisitumie maziwa, nyama. So I was on a lot of special diets because nisitumie protein because they thought hiyo ndo ambayo ina accelerate my skin problems. So nikaacha mpaka form 4 tena nikarudi nikarealize si mbaya sana. Tena after form 4 ikarudi full blown. So nikaenda nikatibiwa na daktari mmoja, nilimpata ni mwalimu anafundisha pale KMTC, ndo akanieleza kuhusu sasa eczema. Imagine mpaka form 4 ndo tukaja tukapata jina. So mimi na babangu tulikuwa tunajua tuko tuna shida ya ngozi. Ngozi yetu tu ni mbaya. Mimi, babangu na sistangu mkubwa. So venye tuligundua eczema sasa hapo ndo nikaanza kuresearch online. Nikaja nikagundua kumbe hata kuna mafuta zenye naweza tumia, kuna vitu organic. So from high school nikaanza kutumia vitu kama mnyinyiriko, nazi, coconut na mix nut.
Mafuta ya nazi ilikuwa hayakudhuru?
Ilikuwa hayanidhuru. Lakini sasa nilikuja nikagundua nazi ni nzuri kwa nywele, so nilikuwa situmii sana kwa mwili. Juu bado mwili niko na ile uoga. Nikipaka inaweza ikaniharibikia. So venye nikaja nikagundua si mbaya, wakati mwingine ni mzuri, weather ikibadilika saa ingine yanikataa hivyo hivyo pole pole. But wakati nilikuja nikapata watoto, juu mimi nilipata watoto wangu nikiwa bado mdogo kidogo after two college. Watoto wangu sasa wakakuwa wako na eczema mara tatu yangu. Like ile wanazaliwa
Sasa hiyo yako ndio ile ya kurithi kabisa, ile daktari anayosema.
Mpaka hata nikienda hospitali ile unaona kama ngozi ina exfoliate, inatoka after some time. Unampaka nazi anakauka inatoka. Na hivyo. Nimezunguka nikazunguka bado mahospitali bado na wao wengine wakaniambia ni magonjwa tofauti, lakini sasa venye niligundua ni eczema nikakumbuka, nikaanza sasa kuresearch. Hapo ndo nikaangukia college fulani iko UK inafundisha online on skin care na hair care, kutengeneza formulation. So ndo mimi nikaspecify nikaambia lecturer, si tuko na shida ya eczema. Kumbe uzuri wazungu hiyo ni shida common. It's a common problem. So wanaweza kukufundisha vizuri kutengeneza mafuta ya eczema, unatumia nini, hutumii nini, una avoid nini. So vile nilianza, nikaanza na watoto wangu, nikaanza kuwapaka, nikaona inafanya. So majirani hata ndo wakaanza kuniambia mafuta ambayo siku hizi unapaka mtoto wako ako sawa, nipe. Nikaanza kuwatengenezea, nilikuwa naunda bure karibu kwa miezi 6. Nilikuwa natengeneza nakupa, natengeneza nakupa. Ndo sasa nikaja nikapata idea, naweza tengeneza pia niuzie watu wengine maybe wanasuffer kama mimi. So venye nilitengeneza kwanza kuuza, nakumbuka hata sikukaa muda, nikaanza tu kupata clients. Ndo nikaja nikagundua kumbe ni a very common problem even in Kenya right now. Like I have currently tuko na almost 22,000 followers in our page, na almost half of them shida ni moja tu, eczema. Eczema, watoto eczema, eczema. Watoto sijaona shida ingine yote ni eczema.
Daktari Betty amezungumzia kujikuna huku katikati ya vidole. Wengine si watasema ni upele huo ama ndio hiyo sasa?
Hizo sehemu pia zinaweza pata ugonjwa wa eczema, lakini kama ukijikuna katikati ya vidole afu upate vipele, hiyo sana sana inaweza ashiria kwa ugonjwa wa hii scabies. So, lakini eczema huwa inatokea, lakini sana sana huwa ina vipele, huwa inakauka, ngozi kidogo inabambuka na kuwasha sana. So sehemu yote ambayo ngozi imejifunika hivi kidogo ama kujikunja, unaweza pata eczema. So ni ugonjwa sana sana vile alikuwa anasema watoto ndo wameathirika zaidi, cause wale wagonjwa wengi zaidi ambao huwa naona ambao wana shida ya eczema huwa ni watoto kwa ujumla. Ukizidi huwa sana sana wakizidi kuwa wakubwa, hii ugonjwa inazidi kupungua, vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Joyce, naona unafikiri kwamba nimekutenga. Hapana, muda wako unakuja. Tunakwenda kwenye mapumziko kidogo, tukirudi tunarudi kwako moja kwa moja, manake kama alivyosema Betty pale, kuna baadhi ya vyakula alikuwa akila anahisi kwamba vinatibua lile tatizo lake, ikiwemo pengine maziwa na protein aina nyingine. Tukirudi tutarudi kwenye meza yako utueleze vitu ambavyo umetuletea ndani ya studio na kazi yake ni ipi katika kukabiliana na kudhibiti tatizo la ukurutu.
Mtazamaji, usende mbali, muda usiokuwa mrefu tunarejea na mengi zaidi. Iwapo una swali lolote ungependa kumuuliza daktari, mtaalamu wa lishe ama Beti, pia unaweza kusema nasi kupitia 22422. Muda usiokuwa mrefu tunarejea, tuendelee na Jukwaa la Afya.